Ongezeko kubwa la watu, makazi ya kudumu pamoja na mifugo vimetajwa kuwa ni sababu zinazoweza kusababisha kutoweka kabisa kwa urithi wa Watanzania, yaani hifadhi ya Ngorongoro. Toka kuanzishwa kwake mwaka 1959 ikiwa na idadi ya watu 8,000, hivi sasa inakadiriwa kuwa ina jumla ya wakazi waishio ndani ya hifadhi 100,000 na zaidi, huku mifugo kama ng'ombe, mbuzi na kondoo vikitishia uwepo wa wanyama pori. Hali ya ongezeko la mifugo ikoje katika hifadhi hii? Kutokana na mifugo kuingilia malisho ya wanyamapori, hivi sasa ni kawaida kuwakuta wanyamapori wakishiriki malisho, yaani kula majani pamoja na mifugo. Kama hiyo haitoshi, kwa mujibu wa kanuni na sheria za uhifadhi, ni kosa kwa wananchi kujenga nyumba za kudumu kwenye hifadhi hiyo yenye eneo pekee lenye hifadhi tatu kwa pamoja za kimataifa za UNESCO. Hadhi hizo ni pamoja na World Heritage Site iliyotolewa mwaka 1979, Mixed Natural and Cultural World Heritage Site mwaka 2010, Mane and Biosphere Reserve mwaka 1981, UNESCO Global Geopark mwaka 2018, ikiwa ni geopark ya pili kwa Afrika na ya kwanza kwa Tanzania. Pia ni moja ya maajabu saba ya dunia. Lakini kwa sasa ujenzi holela unatishia kutoweka kwa urithi wa Watanzania, yaani hifadhi ya Ngorongoro yenye matumizi mseto wa ardhi. Kufuatia ongezeko hili la watu na makazi, serikali nchini Tanzania imeanza mchakato wa kuinusuru hifadhi hiyo kwa kutoa maelekezo yanayowataka wananchi wa eneo hilo kuhama kwa hiari. Mwananchi Digital baada ya kufika katika hifadhi hiyo imekutana na mchanganyiko wa mawazo kutoka kwa wananchi, huku wengine wakisema wanasubiri maamuzi ya serikali, wengine wakieleza kuwa wanasubiri kuonyeshwa maeneo ya kuhamia, na wengine wakisema hifadhi hiyo ni eneo lao, hivyo itakuwa ngumu kuondoka.
Mimi binafsi sijui, nitasikiliza serikali wanasemaje. Kubwa serikali tutaitanguliza, tutasikiliza serikali wanasemaje.
Hatuendi, hatuhami hapa, tunaishi tu hapa hapa. Si tupo tuna wanyama hata wakina baba wazee yani.
Lakini wataalamu wanaeleza nini kuhusu kuinusuru hifadhi hiyo?
Ukimwona mnyama sehemu ni kwamba ni nyumbani kwake.
Lakini binadamu wao ndio wao tu wanakuwa na ile kwamba wakiongezeka wanapanuka kwenda sehemu nyingine. Lakini yale mazingira ya wanyama ni mazingira yao ya asili. Kwa hiyo ni vizuri tukaachia tu wanyama maeneo yao yakakaa vizuri. Yaani tusiwaumize, yaani kuwe na mwingiliano mdogo tu, sio ule ambao unaweza ukaathiri yale maeneo ya wanyama. Kwa sababu mnyama yeye ataendelea kuwepo tu, na ndio maana saa nyingine unakuta kwamba kuna mgogoro kati ya wanyama na binadamu, kwa sababu unakuta binadamu wanaongezeka, wanyama wanazidi kuwa sehemu yao. Sasa kunakuwa na hauwezi ukawaondoa, wale ni nyumbani kwao.
Kunapokuwa na ongezeko kubwa la kitu chochote, si wanyamapori tu, kitu kimoja kinapozidi kuliko kitu kingine, lazima kutatokea mgongano wa maslahi. Wanyamapori wakiwa wengi kuliko wanadamu, lazima kutatokea shida, na wanadamu wakiwa wengi mahali pale walipo, lazima kutatokea pia mgongano wa maslahi. Tunasema wanaanza kutumia ile rasilimali ndogo iliyoko pale kwa kushindana. Sisi kiikolojia tunasema kwa kuwa sisi wanadamu tuna utashi wa kumiliki vitu vyote, tunapoona kuna jambo limezidi, lazima sisi tuwe wa kwanza.
Binadamu anaweza akaongezeka, wanyama wakaongezeka, ndio sawa, lakini binadamu yeye anaweza akaondoka, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo yanamfaa yeye kuishi bila kutegemea hayo maeneo yaliyoko kwa wanyama. Lakini mnyama akiondoka, kwa mfano akienda baharini au mwambao wa bahari kwenye mchanga, hawezi kusurvive. Kwa hiyo ni vizuri binadamu wao wakaondoka wakaenda sehemu ambayo wanaweza wakaishi, wakapata mahitaji yao ya kila siku yale ambayo ni ya muhimu, kwa sababu wanyama wao wenyewe hawawezi kwenda sehemu nyingine, wataendelea kuwa tu maeneo yale yale yao ya asili.
Kama kweli tunataka kuendeleza ule utalii ambao wakati Ngorongoro inaanzishwa ulikuwepo, basi tuwe makini sana kuangalia ni namna gani sisi wanadamu tutahakikisha kwamba ongezeko la watu ndani ya hifadhi hii halizidi uhitaji au halizidi uwezo wa kutoa huduma kwetu wanadamu, kwa sababu kama sisi tutazidi uwezo na mahitaji yetu yataongezeka, kwa vyovyote vile hali ya uhifadhi itakwenda chini.
Chanzo cha kuaminika kilichozungumza na Mwananchi Digital kimeeleza kuwa asilimia kubwa ya mifugo iliyopo eneo hilo si ya wenyeji bali inamilikiwa na baadhi ya wafanyakazi wa hifadhi hiyo, matajiri wasioishi katika eneo hilo, pamoja na baadhi ya mifugo hiyo kuingia kutoka upande wa nchi jirani. Awali akiongea na wananchi wa eneo hilo siku za karibuni, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema
Swala idadi ya watu ni kubwa, kumbe huko nyuma kulishakuwa na mapendekezo. Kwa mie leo naweza nikasema yeyote anayeona kwamba anaweza kupata nafasi ya kwenda kuishi mahali pengine yuko huru. Na hata waziri alipokuja hapa akaeleza hiyo, aliwe kutoa nafasi kwa wanaotaka kuhama kwa hiari ili kupunguza idadi ya watu walioko huku. Wale wachache wengine, kama nafasi itakuwa inatosha, serikali itakuja kushauri pia. Na kama yuko mtu wa namna hiyo, wala usisite, nenda kwa mkuu wa wilaya, nenda kwa mkuu wa mkoa, jiandikishe, serikali itakuhudumia vizuri. Maanake pia hata kwenye kuna kama watu watatu hivi wanatuhudumiaje sisi? Hilo halina shida kama utaamua. Na mimi nataka niseme hayo ni maamuzi ya mtu binafsi. Kusiwe na mtu wa kumshinikiza fulani asifanye maamuzi yake. Kama yuko mtu anaamua anataka kupisha, anataka kwenda Karatu, anataka kwenda wapi, mwacheni, hayo ni maamuzi yake.
Kutoka Ngorongoro, Peter Edson, Mwananchi Digital.